Wapenzi watazamaji wa Ngalo Media TV, leo tukiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ndo Simba ataendeleza ubabe wake au ndo zile zile bao tatu? Bila shaka kumsahau, nipo na shabiki nguli, sitaki kumsifia sana, yeye mwenyewe anazijua sifa zake. Namuona blaza hivi. Blaza unaitwa nani hivi?
Mnandi Junior aka Mfalme wa Nyika.
Mfalme wa Nyika.
Nipo Benjamin Mkapa, niko na namba inayogawanyika kama siku ya leo ilivyo.
Namba gani hiyo inaugawanyika?
Namba 6.
Namba 6.
Namba 6. Leo tarehe 26 niko na namba inayogawanyika kama ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo leo ni show show. Afile munu, asigale munu. Si hatuingizwi bure. Sawa, wao wameingizwa bure uwanjani lakini na refa kawaingiza makundi. Yaani matukio mawili yalitumika jana.
Eti naona jana
Wameingizwa uwanjani bure na makundi nao wameingizwa.
Mnandi, nataka nikutobolee siri hapo. Naona jana watu wamebebwa bwana. Sijui wako wapi hao waliobebwa.
Walobebwa wapo saizi. Nyimbo inaimbwa huko, nibebe, nibembeleze, nibebe, unipeleke nyumbani salama.
Toba.
Na watapelekwa kweli.
Lakini
Yaani watapelekwa kweli. Yeah.
Mnandi hapo hapo na kukata kauli kwamba mechi iliyopita ya tarehe 19 Simba alishinda goli hizi 3. Sasa leo tupo nyumbani. Wanasemaga kwa Mkapa tu kimtu. Je, leo unavyoona kutakuwa na bao ngapi hapo uwanjani?
Mimi sitaki kusema leo hii ndio itakuwa inasema. Umeiona hiyo?
Mfalme wa Nyika, mwanangu sana huyo.
Pira Eleni Pira Eleni limepiga kazi kule. Sawa, lakini leo kuna pira tatu bila goli 6.
Ndio, Ndio.
Hatuwezi kuiona tatu hapa. Yaani goli 6 chwa tatu unaiona. Kama sita uone hapa tatu hauwezi kuiona. Kwa hiyo leo hamna hamna.
Kwa leo mtu kwa leo una uhakika mtu wa kumpiga kipindi.
Kama namba ilivyo. Na uhakika hapa baada ya kufanya comeback huko sio hapa. Hapa ni machinjioni. Hapa samaki achinjwa, kidua la samaki kwa Mkapa leo lipo hapa. Anachinjwa hapa.
Kwa anachinjwa afu anapigwa wiki.
Kama kawaida, yani hamna hamna sita kama namba ilivyo.
Ndio.
Lakini pila tatu kashatuambia. Kuiona tatu bila goli 6 na kuendelea tatu hamwezi kuiona. Mtaiona eleni.
Nimeona mpira wako umeandikwa ubaya ubwela.
Ubwela season 2.
Ya. Season 2 sijaiona hapa.
Ubaya ubwela season 2.
Okay. Gozi la ng'ombe.
Season 2. Lakini pia kuna ujumbe mwingine huu hapa. Umoja wetu ndio mafanikio yetu.
Ndio.
Yaani kuwa pamoja kwetu ndio kupata tuzo Afrika. So wao wanapewa vyeo, sasa tunaenda kuchukuania tuzo. Mambo ya vyeo vyeo vya mchongo sasa hatutaki.
Lakini Mnandi, nataka nikukate kidogo hapo hapo kwamba sasa hivi asilimia wa mashabiki wa Simba kidogo 50 huku 50. Unakuta asilimia zile 50 baadhi ya mashabiki wamekuwa nyuma sana kutokana na matokeo ya mechi zao, kwamba wanasema mchezaji wa Simba ana perform mmoja mmoja.
Wewe pira eleni limeanza kujibu kule. Sawa, leo utakuja kuiona pira tatu na pira tatu utaliona kweli litapigwa hapa.
Ndio.
Goli 3, goli nyingine ni goli zile anafunga Neymar, anafunga Messi, Cristiano Ronaldo. Goli lile alofunga Mwamba. Haujaliona? Hujaliona la Kibu Dennis anazunguka kama gurudumu, afu anaweka kambani.
Nimeliona.
Pasi kwanza ya kisigino, pasi ya upendo, askrimu ya maziwa. Mambo yale kwa anafanya Chama Simba Sports, lakini sasa hivi anafanya Uchizi Vunga wa Simba Sports. Unamjua? Uchizi Vunga wa Simba Sports au mjui?
Leo striker Selemani Mwalimu au Soa Mukwala,
Yo, si ndio huyo Uchizi Vunga? Huyo unamtaja ndio Uchizi Vunga wa Tanzania.
yupi ambao unataka waanze naye?
Jonathan Sowah Black Lion ndio Uchizi Vunga wa Tanzania. LK yake ni Uchizi Vunga wa Tanzania. Alikusanya kijiji alafu akaenda pale akapiga pasi ya kisigino, pasi ya upendo, askrimu ya maziwa ile. Inakwenda kwa Kibu Dennis akageuka kama gurudumu akaika kambani. Magoli yale tunaona Ulaya tu. Kwenye bara la Afrika sionagi yale.
E bwana mtangazaji, ndo mimi hapa. E bwana mtazamaji, hasa nataka nikutobole siri moja. Leo tupo na Mnandi Jeyala, anajiita mfalme wa Nyika. Ni shabiki nguli kabisa. Tangia miaka hiyo ya mababu bado anashabikia Simba. Sasa nataka nimuulize swali hili moja tu, afu nataka aniwekee ufafanuzi wa Simba. Sio anaongea alafu hilo swali akashindwa kujibu. Nyinyi mtamsaidia. Bwana Mnandi, mimi nataka nikuulize swali hili moja. Kipindi cha nyuma nikopo na kuhoji kwamba kuhusiana na viongozi wa Simba. Hapo hapo nakudokezea kwamba ulikuwa umuhitaji Mangungu, kusema za ukweli, na ulishalitamka hilo swala. Sasa hivi Mangungu ni yupo na mwenyekiti wa wana Simba. Yeye kazi yake ni kufungua kikao na kufunga kikao. Kwako, kwa viongozi ambao hawa wapya walioingia, nataka maoni yako.
Kwanza ujumbe wetu umefika pande zote mbili. Umefika upande wa viongozi wanachama, lakini umefika upande wa viongozi upande wa Mohamed Dewji ambaye tumemwambia vunje bodi, amevunja kwa sababu hao wameteuliwa muda wote, anaweza kavunja tena akateua tena bodi yake nyingine.
Ndio.
Lakini upande wa Simba Sports manake taratibu lazima utumike, na kama sio taratibu kutumika basi kuna nguvu kubwa ya kushikamana wote wanachama kuhakikisha kwamba uongozi tunaupinga na uondoke. Kama nguvu inakuwa ndogo haiwezi kutimia kwa sababu hatushazungumza na tushaweka kabatini. Naamini muda ndio huu unaelekea ukingoni, tutaenda kwenye uchaguzi, tutaenda na sisi kuchagua viongozi wengine ambaye watakuwa na mapenzi na club.
Watakuwa na moyo wa klabu kuhakikisha kwamba klabu ifike mbele, tutawapata, sina shaka.
Kwa hiyo ina maana viongozi wa sasa hivi waliochaguliwa una imani nao?
Lakini kwa kipindi hichi tumezima, na imani nao 120% kwa sababu wengi wao ndio walikuwepo 2018 kwenye katiba mpya, na wao ndio tulikuwa tunachukua ubingwa baki tubaki kwenye ile miaka minne. Kwa hiyo sina shaka nao upande ambao wameteua Mohamed Dewji ni viongozi ambao tulikuwa nao sisi upande wa wanachama, sasa hizi kawachukua upande wake. Kwa hiyo naamini tutafika tunapopahitaji. Bado umebaki upande mmoja, tumeizua paa moja, bado paa moja. Tukimalizia tu mvua tutakuwa tunamsikia tu.
Pamoja ni ipi hiyo ningependa kuifahamu.
Si ndo pamoja upande huu wa Mo Dewji lishaizuliwa limewekwa jipya. Upande wetu sisi bado mapaa hajaizuliwa. Kwa hiyo tutaizua baada ya muda uchaguzi ikifika tutaizua, maisha yataendelea. Kwa hiyo kwa sasa hatumtaji John, hatumtaji Shabani, tunachohitaji sisi kupata matokeo kwenye pichi, kwa sababu sisi hatumlaumu kiongozi anapofanya vizuri, tunamlaumu kiongozi anapoenda tofauti na sisi tunavyohitaji. Lakini sasa kukaa timu inafanya vizuri nikaenda nikamwataki kiongozi. Kufanya vibaya moja ya mchezo ni sehemu ya kawaida, lakini ikiwa na muendelezo lazima tuseme. Huo ni utaratibu wa kawaida.
Lakini nyie ndio watu wa kwanza kumpa lawama Mangungu ikifanya vibaya.
Ndio kiongozi tuliomchagua, tuliompa dhamana sisi. Sisi hatujamchagua Dewji na wala hatujamchagua Magoli wala hatujamchagua Try Again kwa sasa. Sisi tumechagua viongozi upande wetu wa wanachama.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoona kuna shida lazima tuseme, sisi hatulaumu, sisi tunasema ili wajue madhaifu yao, wafanye vizuri. Hakuna mwanadamu alioumbwa alokamilika.
Ndio.
Kila mwanadamu ana mapungufu. Ukikiri mapungufu yako maisha yanaendelea.
Ndio.
Kwani hata nyuma mwiko kule, kwani mpaka wamechoma mpaka jezi? Kiongozi anajua madhaifu yao yalipo, ndio maana wamechoma jezi.
Ndio.
Angekuwa juu madhaifu yao angechoma jezi.
Hapana.
Wamechoma jezi kwa sababu kuna kosa kalifanya na kakiri muona kawaingiza bure, wanasahau vile vitu vyote. Kwa hiyo kama kiongozi kumbuka madhaifu yako yako wapi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, ujumbe umefika na wanaofanyia kazi.
Ndio.
Yeah.
Haya, tunakuja kwako sasa. Leo mashabiki naona wanakuja mmoja mmoja, au ndo wale 50% tayari wameshaanza kugoma goma?
Sisi sio kuingizwa bure. Yaani sisi tumekata tiketi zetu. Mtu ana tiketi yake, kakata kwa nyumbani kalala. Unakimbiliaje kuingia uwanjani? Jana saizi watu wanakimbia jogging hapa.
Ndio.
Wanakimbizana hapa jana saizi. Leo kunaona na mtu anakimbizana. Una tiketi yako unaangalia saa 8, saa 9. Unaingia taratibu, uguswe, ubuguziwi. Lakini unataka kitonga, angalia Uhasibu, angalia makaburini cha ng'ombe au angalia Keko kule.
Ndio.
Usikanyage hapa, hapa kuna chabule leo. Sawa? Hapa kuna msiba leo, kuna sherehe. Kwa hiyo naamini watakaokuja hapa wote watakuja kwa pesa zao. Si hatuwezi kuingizwa bure. Toka miaka hiyo Simba hawana slogan ya kuingiza watu bure. Ufungwe goli 8, ufungwe goli 10 away, Simba wanaingia uwanjani kwa pesa zao. Na hii tunaomba viongozi, hatutaki kusikia hata siku moja mechi ikawekwa bure. Hiyo hatutaki kusikia.
Kwa mkisikia bure tu
Hii ni starehe. Tukisikia bure si hatuji. Mtakuja nyinyi na familia zenu. Sisi hatupendi vya bure. Starehe yoyote lazima utumie gharama. Hakuna starehe ya bure. Ukitaka starehe ya bure ujue utauponza kama ile nyimbo. Sawa eh? Si unaipata ile nyimbo utauponza. Kazunguka akasema utauponza moyo. Uponzi moyo kuna kitu utakiponza.
Kabisa.
Toseva bure tuvikitaji.
Kwa hiyo ina maana walioingia bure wameshauponza.
Washauponza. Sasa si wanaenda kushenyetwa kwenye makundi, si wameingizwa huko. Hapa wameingizwa na makundi wameingizwa. Sasa wanategemea nini? Si washauponza huo? Watu walioingia kihalali unafikiri watakuwa wameuponza?
Kabisa.
Wao walioingizwa kila sehemu unajua wameuponza. Wasubiri kushenyetwa tu.
Lakini inavyosemekana kwamba lile goli la jana lilikuwa kweli offside.
Goli offside lile. Kibendera yule pale mbona hajanyosha kibendera offside kaiona nani? Wewe mwamuzi wakati uko huku umeonaje offside? Kwa sababu anaona offside ni kibendera. Huyo ndo anakupa uhakika kwamba ile ni offside ambaye anachora kwenye mstari na ule mpira kurusha alikuwa karibu pale pale. Mbona hajanyosha? Yaani yule kashapewa mzigo ili awaingize hawa. Na kashawaingiza lakini hawa kawaponza. Timu mbili ndio zimefuzu jana na juzi.
Ndio.
Lakini jana timu imeingizwa haijafuzu.
Ndio.
Kufuzu ndio vile. Goli halali lilikataliwa, lina shida gani lile goli? Ah, Diarra kasukumwa au kafanyaje? Pale hakuna offside wala faulo. Lile ni goli halali, lakini yule mwamuzi kaamua kuwaingiza makundi. Sababu target ya bosi wao ni makundi. Hasa bila kuingizwa makundi wataenda kutambia wapi? Hasa hapa makundi walikoingia watashenyetwa sana.
Kwa hiyo ina maana jana watu wamebebwa.
Jana wameingizwa sio kubebwa. Wameingizwa bure makundi.
Wameingizwa wapi?
Goli halali kakataa refa, sasa kuwaingiza. Walikuwa na uwezo wa kuingia makundi. Kwa nini wasishinde zaidi ya goli mbili ili wafute kelele? Sababu wangepata goli tatu wala hata goli lao lingekubaliwa, maana wasingefuzu. Lakini goli 2-1 na ndo zile zisabu tuliziona kabla.
Lakini Mnandi, lakini kumbuka refa sio mchezaji.
Refa sio?
Mchezaji.
Sasa kama unakataa goli lako na mdhulumu, unategemea nini? Kama mechi ngumu hawezi kupata goli lingine, sikashawanyima pale. Wange score lingine maana leo wangelifuta, lakini hawaja score lingine maana kawanyoa wale. Na liwekwa goli safi tu. Kwa ule ni unyanyasaji. Wao nafikiri nyuma mwiko ndio ingekuwa nataka lile goli moja limepatikana, limekataliwa. Saizi kashaenda FIFA.
Lakini hapo hapo mpinzani wako anasema hivi, awamu ya mwanzo kwamba walikopo bado wachezaji hawajazoeana, sasa hivi wameshafanyaje?
Saizi kashafika FIFA kudai.
Wameshazoeana, kwamba ni moto tayari wanauendeleza ni ule ule. Ukirudi kwenye ligi kuu tena kipigo ngwe.
Hao watashenyetwa mpaka na kunguru. Yaani hata kunguru akiwa na timu yake huko, akutane nao na anashenyeta tu. Hawa hawana timu. Hawa wamebaki na mtu mmoja tu. Hasa mzee wa miaka 45 yule akishakamatwa shughuli imeisha. Wewe ukimkamata Pacome umeshaua timu. Kamata Pacome tu timu ushaua.
Kabisa.
Hamna timu nyuma mwiko. Sasa hivi kuna kikundi tu pale au kuna gofu tu pale. Ushabaki kwa mji mkongwe.
Lakini kuna dube dube dube.
Hilo dobe jana kanywa pala pale anaomba sabu.
Yaani unakosa goli unaomba sabu. Yaani mchezaji anakosa goli anaomba sabu. Kaumia yule.
Lakini nyuma nako nyuma,
Anaenda kwenye haya, umetolewa unaenda kulia kwenye kibanda. Sasa bado ulienda kwa Mamposa, nenda kwa Animusa kule Kimara Temboni na kwa kaombewe.
lakini nyuma nako kwenye namba 3 kuna Mohamed Hussein, kumbuka
Mohamed Hussein kaenda kula pensheni. Mechi ngapi anakaa benchi? Jana ndo kaingia vitanda kama ameenda kalalie kitanda kimoja hicho. Kampa kitanda jana kalalie. Coach, huyu alotambulishwa na atamweka tena benchi.
kabisa.
Watu wanataka digidigi wa kukimbia kwenye miguu mirefu kama mbuni kule. Kuna Boka kule anakimbia wewe kama shetani. Kuna dadeki. Oh, rafiki Shabalala atakaa sana benchi, maana kaenda kula pensheni, hakwenda kucheza mpira. Kwa hiyo jana akapewa kitanda akalalie. Sasa kitanda atakuwepo tena kwenye benchi, atapanga kikosi mpaka apate nafasi.
Haya, hapo hapo na kukata kwako kwa mashabiki wa Ubaya Ubwela wote ili wahamasike waje uwanjani leo.
Waje kwa wingi, waje kuona pira tatu. Tuliona Eleni bado tatu.
Ndio.
Tatu utaiona wapi? Tatu tulikuwa tunaiona mazoezini huku.
Ndio.
Picha za video sasa hatujaiona live. Tuje hapa uwanjani tuone tatu. Na tatu huwezi kuiona bila kupiga zile chuma sita.
Ndio.
Kipiga leo ni baharia yule.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni usela tu.
Yule baharia wa nchi kavu. Na famasia leo tunataka kuona tatu hapo. Na tatu lazima tuzione. Unaambia jana chazi ya ua yule sasa ananyata kama kinyonga. Sasa hivi yani ndani ya kilomita 1 anakimbia kwa dakika moja.
Kabisa.
Kilomita 1 dakika moja kamaliza. Unafanya masiala nini wewe? Mita 1000 ukatembea kwa dakika moja. Wewe unafikiri masiala, lakini yule mwamba anakimbia mita 1000 kwa dakika moja. Ana hatari. Yaani ule ugali moto mboga moto. Wewe uliamini kama ule nangu angepangwa kule na kaweka, kafungua akaunti. Wewe uliamini angeaminiwa yule? Wewe unamwacha Chamoka la bwana ka benchi. Eti unaweza kuamini? Ukampange nangu. Nangu kapangwa na kazima naye ndo kaenda kuscore. Ubao ule kaanza kufungua akaunti pale. Yeye unafanya masiala ni. Yaani msimu huu akaunti za kimataifa zinafunguliwa na mabeki, akaunti za ligi kuu zimefunguliwa na mabeki. Hiyo ndo maana halisi ya Ubaya Ubwela season 2.
Asante sana Mnandi JR.
Tukutane hapo baada ya game.
Hapo hapo kwa taifa Benjamin William Mkapa.
Hapo hapo getini tukutane hapo. Sasa tuingizwe bure hapo.
Hapo hapo. Kwa leo jitu linakufa leo.
Tukutane hapo. Linakufa jitu hapo.
Kudadadiki.
Mapema asubuhi jitu linakufa hapo.